Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina naitwa Riziki Saidi Lulida, mbunge wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais. Hapa nilipo nipo Dodoma, kijiji cha Ng'ong'ona. Nimekuja kumtembelea Chief Kadhi wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Kisusu, ambaye kidogo anaumwa, lakini nikaona siwezi kurudi Dar es Salaam kwanza bila kuja kumuona. Mashehe wetu wametusaidia kwa muda mrefu, na yeye ni mwanasheria katika Uislamu hapa Dodoma. Hivyo kwa kweli nimefarijika sana kuja kumuona, na alikuwa na mahitaji ya kupata wheelchair kwa vile yeye kutokana na mazingira yake, na mimi nasema nashukuru alhamdulillah katika msaada tuliopata wa wheelchair. Nimeona nije nimsaidie jamaa yangu, kaka yangu, naye afarijike katika hiki kidogo tulichokipata ili kuweza kumsaidia katika mazingira yake aliyokuwa nayo. Hatuna cha kusema zaidi ya kushukuru, lakini kuwaomba Waislamu wengine na wasio kwa Waislamu, tunahitaji mahitaji makubwa sana ya wheelchair. Wheelchair si tu kwa ajili ya watu wenye ulemavu, lakini mwingine anapata stroke, ulemavu wa magonjwa. Kuna wengine wanapata magonjwa mengi tu kama mtavyomuona shehe wangu, wanashindwa kutembea. Hivyo tunapopata donation kama hizi, tutawafikia walengwa na kukabidhi hizi wheelchair ili na wao wafarijike, wasidhalilike katika kupelekwa huku na huku. Mtu anatamani kwenda toilet lakini anabidi atambae au atiwe katika mkeka au nini, kitu ambacho hakileti furaha wala hakileti afya njema. Sisi Watanzania ni watu wenye upendo sana. Turudi kwa Mwenyezi Mungu, tutoe misaada kwa wingi kwa wenzetu wenye mahitaji maalum. Ulemavu ni utarajiwa. Shehe wangu mimi sikuzaliwa mlemavu, lakini nilipata ajali ya gari. Hivyo nilichokuwa na matatizo yangu ni miguu tu, lakini ukija katika afya ya akili iko mzuri tu, niko na akili yangu vizuri tu. Lakini nasema katika kitu Mwenyezi Mungu amenijalia, nitasimamia hiki kitu kuhakikisha wale wenzangu ambao wanafikika kwenye mahitaji maalum, tutawafikia nyumba hadi nyumba na kwenda kuwasaidia. Tumshukuru Mheshimiwa Rais, yuko vizuri na anakupa salamu na pole kuwa yeye yuko na nyinyi, lakini kwa vile mazingira yalikuwa nayo ni magumu, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutasije kwa kutembelea. Ni watu wametusaidia katika imani, kuongeza dini, kuongeza hivi, kubadilisha sheria ya Kiislamu. Bila kuwa na sheria ya Kiislamu watu wengi wangekuwa wanakanyagika kanyagika, lakini nyinyi mmefanya kazi kubwa sana na kushukuru sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wathanau lillahi wala haula wala quwwata illa billah. Hakika sina la kueleza zaidi ya shukura, sababu hili lililofanyiwa ni kubwa ambalo lilikuwa hata sijalipanga kwenye akili yangu wala kulitegemea kwamba ningefanyiwa jambo kama hili. Kwa hivyo mama yangu, dada yangu Bi Riziki Lulida, na kushukuru kwanza kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha nakushukuru na wewe, kisha namshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr.
Riziki Lulida,
Samia Suluhu Hassan kwa kuchagua mtu kama wewe ambaye unajali matatizo ya wengine. Kwa hivyo mimi langu ni shukura tu, na kama ulivyosema wewe hukuzaliwa ukiwa mlemavu, umezaliwa mzima. Hata mimi ndani ya mwaka uliopita nilikuwa niko vizuri tu, lakini baada ya kuzukiwa na tapishi, kutapika tu, nilikuwa siishi hapa kwanza, mimi naishi mjini, kawa natapika natapika, basi jamaa wakaja wakanichukua kunipeleka hospitalini, kaambiwa figo zimefeli. Nafikiri ndio hapa mnanikuta na jibeneji la shingo hili nimetobolewa hapa kwa ajili ya kufanyiwa dialysis. Ninachujwa damu kila au kusafishwa damu kwa wiki mara mbili. Kwa hivyo hii yote ni katika matukio, na baada ya jambo hili likazuka sasa miguu.
Miguu ikawa mwanzo nilikuwa naweza kushika bakora nika dema dema, lakini mara ikaja ikawa imekosa kabisa uwezo sasa wa kuweza kutembea. Nikitoka hapa nimetoka mpaka pale nafanya kubebwa na kiti hiki na vijana wakanitoa mpaka hapo na kunileta hapa, ninafanya kubebwa. Nikitoka hospitalini nabebwa, nikienda hospitalini nabebwa, nabebwa mpaka pale, nakuja bajaji inanichukua na nipeleka hospitali, ikirudi na pale nabebwa tena narudishwa. Kwa hivyo hii ndio hali yangu ambayo Mwenyezi Mungu kwa sasa amenitunukia. Kwa hivyo tusikate tamaa, na wale ambao wana madhara ya kupata matatizo ya ulemavu, ya matatizo, basi tusione kwamba labda Mungu ametuonea. Haya ni katika kalamu zetu na ni katika maandiko yetu na ni katika mapito ya maisha ya dunia. Kwa hivyo langu, narudia tena, kubwa langu mimi ni shukra kwenu ambao mmeweza kuguswa na matatizo ya wengine. Kwa hivyo na mimi natoa salamu zangu mumfikishie Mheshimiwa Rais kwamba ninamshukuru kwa kukuchagua wewe, mtu ambaye unaweza kujali matatizo ya wengine. Na yeye mwenyewe namshukuru sana kwa kuweza kufahamu raia zake kwamba wana shida zipi na zipi ili aweze kuzisimamia. Mwenyezi Mungu amjalie kheri, ampe afya, ampe umri, ampe na mafanikio ya uongozi wake, aongoze katika nchi yetu hii kwa salama na amani na kwa upendo wa raia zake. Raia wote nyoyo zao ziwe ni zenye kupondokea katika kumkubali mheshimiwa wetu, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia nawe dada yangu, mama yangu Bi Riziki, na kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe umri mrefu, akupe afya, akupe mafanikio, akupe roho ya huruma zaidi kuwajali wale ambao wana matatizo na kuyatatua, na iwe inshallah ni akiba yako ya kutatua mambo yako na wewe duniani na akhera. Sababu Mtume anatuambia yoyote mwenye kumsaidia mtu ambaye ana shida hapa duniani, ukimsaidia mwenzako mwenye shida ukamtatulia shida yake, basi Mwenyezi Mungu nawe atakutatulia shida zako za dunia na za akhera. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana hab lana min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin wa alihim wa sahbihim ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.